Mtazamaji wetu wa NYTV, niko Ruvuma Magharibi na hapa niko ofisini kwa Askofu Mhagama. Inasemekana eneo hili linaitwa Mbinguni. Sasa sijajua kwa nini ikaitwa Mbinguni, lakini madam nimefika hapa Ruvuma tutafahamu mengi na mengi zaidi haya ambayo sasa tutakwenda kuyajua kupitia kwa askofu wetu ambaye ndiye askofu wa hili jimbo la Ruvuma Magharibi. Lakini pia niko kanisani kwake ambapo inafanyika kongamano la DMS. Ni kongamano kabisa la kwanza kufanyika katika jimbo hili. Na pia atatueleza ni kwa nini sasa tangu idara hii ianzishwe ina muda, lakini hili ni kongamano la kwanza. Sababu ni nini? Atatueleza. Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Shikamoo.
Marahaba, hali yako?
Nzuri, habari za hapa?
Kwa kweli sisi tuko salama na tuko wazima.
Nimefurahi sana kufika kanisani kwako.
Asante sana, mimi nashukuru kukuona na nashukuru leo kuwepo hapa.
Asante sana.
Ndiyo.
Tumekuja kwa ajili ya kongamano la DMS. Na mbali ya kongamano la DMS, tufahamu machache sasa ya hapa katika jimboni kwako.
Majina yangu naitwa Mchungaji Xavier Mhagama, na lakini pia ni askofu wa jimbo la Ruvuma Magharibi, na namshukuru Mungu. Jimbo hili ni kubwa kwa maana ya inashika wilaya mbili, wilaya ya Mbinga na wilaya ya Nyasa. Na namshukuru Mungu jimbo lina section 23, lakini pia lina makanisa 214 na tuna wachungaji 216 na tuna washirika watu wazima, yani kwa maana watu wakubwa na watoto 18,000, sasa tunaenda 19,000. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunaendelea kuendelea kuhubiri watu waongezeke, lakini pia kufungua makanisa. Na ninavyoongea makanisa 214, mwaka huu tu mapya ambayo tumepanda mpaka sasa tumeshapanda makanisa 38 na tunaendelea mpaka mwezi wa 12 tuna matarajio ya kuwa na makanisa 50 mapya. Kwa hiyo na hayo ambayo tumeyapanda mengi hatujayasajili kwenye mfumo. Naamini mpaka mwezi wa 12 yatakuwa yameongezeka sana. Na ninamshukuru Mungu, nafanya kazi na wenzangu. Makamu wangu anaitwa Pius Mkinga na katibu Olaf Nchimbi na mtunza hazina anaitwa Julius Msumba.
Okay, nafasi hii ya uaskofu umeisimamia kwa muda gani?
Mimi waskofu nilichaguliwa mwaka 2021.
Na kabla ya kuwa askofu pengine ulipita katika ngazi zingine?
Ndiyo, nimepitia nafasi mbalimbali. Nimekuwa makamu mwangalizi, nimekuwa mwangalizi wa section ya Kigonsera, nimekuja kuwa makamu askofu mwaka 2016 mpaka 2021, na 2021 nikachaguliwa kuwa askofu wa jimbo, lakini pia nimekuwa mkurugenzi wa misheni jimbo la Ruvuma Magharibi, nimekuwa pia katibu wa misheni kipindi kile tuna jimbo moja inaitwa Ruvuma. Kwa hiyo ni Mungu namshukuru, nimepitia maeneo mbalimbali katika uongozi.
Huduma yako ilianzia wapi?
Huduma yangu mimi nilianzia huko Manda, kunaitwa Lituhi, na nilianza huduma ya kichungaji mwaka 1999. Nikaanzisha kanisa nikitokea Iringa, niliokoka huko Migori, Iringa. Niliporudi mwaka 99 ndipo nikafungua kanisa huko Lituhi, Manda, ni wilaya ya Nyasa kwa sasa. Nilianzia huko.
Na kwa hiyo baada ya pale ndo ukahamia hapa.
Na hapa nilihamia mwaka 2008.
Ulipohamia hapa ulihamia moja kwa moja ukalikuta kanisa au ulihamia hapa ukaanza huduma moja kwa moja?
Hapa nilihamia nilikuta kanisa na washirika kama 23 huo mwaka 2008. Nilipohamia nilikuta kanisa lipo na washirika watu wazima 23 na watoto walikuwa wanafika kama 40 na kitu hivi. Na nilikuta ili jengo ambalo sasa ni ofisi ndio lilikuwa jengo la kanisa. Na 2008 hiyo mimi nikajenga jengo lingine ambalo tunafanyia ibada kwa sasa. Ndio.
Okay, tufahamu sasa, maana wengi wana matarajio au wana shauku ya kutaka kujua sasa ni kwa nini Mbinguni kawa ni Mbinga.
Kwa kweli tuna mara nyingi tuna msemo sisi tunasema Mbinga ni mbinguni. Mbinga ni mbinguni kwa sababu Mungu ametujalia neema kubwa sana Mbinga kwa maana ya maisha ya kawaida. Vitu vingi sana vinapatikana Mbinga. Ndio maana tunasema Mbinga ni mbinguni kwa sababu Mbinga inapatikana mahindi, Mbinga inapatikana maharage, Mbinga inapatikana karanga, Mbinga inapatikana kahawa na inalimwa kwa wingi sana.
Mbinga inapatikana ngano, Mbinga inapatikana mpunga unalimwa baadhi ya maeneo Mbinga, lakini pia tuna madini. Madini mengi yako Mbinga, mfano makaa ya mawe mengi yanachimbwa Mbinga, lakini pia kuna madini ya vito kwa maana ya blue sapphire, pinki, rose garnet na yellow. Hizi zote zinachimbwa Mbinga, lakini pia kuna dhahabu inachimbwa Mbinga. Lakini sio hilo tu, Mbinga mbinguni pia ni maji. Mbinga sisi Mungu ametujalia kuwa na mito mingi, maji kila mahali yanatiririka, maji kila mahali yapo, hatuna shida ya maji. Watu wanalima kilimo cha kiangazi kumwagilia, wanalima masika. Kwa hiyo maji ni mengi. Maji ni mengi sana Mbinga. Kwa hiyo ndio maana tunasema Mbinga ni mbinguni, kila kitu kipo. Mihogo inapatikana Mbinga. Ndio.
Mtazamaji wetu, kama jinsi ambavyo unasikia, ndio maana pakaitwa Mbinga. Kile unachokihitaji ni wewe tu. Sasa mchungaji, tusikie sasa kwa habari ya huduma. Kila eneo kuna changamoto. Pengine wakati unaingia kwenye huu mji sasa, ni yapi ambayo ulikutana nayo katika huduma?
Wakati naingia mji huu changamoto zilikuwepo, hususan eneo hili walipita wamishonari wa Kiroma muda mrefu, miaka ya 38, miaka hiyo ya miaka ya kama ya 1900 kwenye 10 na kitu, na mwaka 38 wakaanzisha shule hapo Kigonsera sekondari. Kwa hiyo watu wengi ni kama vile waliathirika na dini moja. Kwa hiyo unapokuja kuwaambia kuna kitu kuokoka sijui nini, wanasema hapana, hiyo dini yetu. Sisi dini yetu ni Roman Catholic. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni kubwa, lakini pia ni watu ambao wanapenda penda mambo ya mila, mambo ya michezo za mila za asili na nini. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo tulizikuta, lakini kwa sababu tupo tumeendelea kuwaelekeza na kuwashuhudia na kuwahubiria na kuweka mikutano mikubwa mikubwa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, kwa sasa watu wanaokoka na wanafunguliwa.
Amina. Tuje sasa kwenye kusudi kuu la kongamano ambalo linafanyika katika jimbo hili sasa la Ruvuma. Ukiwa kama askofu wa hili jimbo, unazungumziaje kongamano hili ambalo sasa ni kongamano la kwanza? Huko nyuma hayajawahi kufanyika. Pengine tujue na sababu ambazo zilisababisha yasiwepo makongamano lifanyike siku ya leo huu mwaka wa 2023.
Asante. Kwa kweli mimi ninamshukuru Mungu sana kwa kongamano hili kubwa la jimbo la idara ya muziki na uimbaji. Kweli ni la kwanza tangu idara imeanza, lakini sababu kubwa ilikuwa ni viongozi ambao walitangulia, tuliwaamini tukawateua, hawakufanya vizuri, hawakusimama katika nafasi vizuri, na tunamshukuru Mungu. Mkurugenzi aliyekuwepo alikuja yeye mwenyewe kusema kwamba naomba askofu, mimi unipe nafasi nyingine, hii nafasi umtafute mtu mwingine. Basi tukafanya hivyo, na baada ya mabadiliko hayo tumeona hawa walioingia sasa tunaona ndo wanaweza kufanikisha na kuweka kongamano sasa la kwanza. Na matarajio yangu baada ya kongamano hili kuisha hiyo Jumamosi, kutakuwa na mwamko mkubwa sana, mwamko mkubwa sana kwa sababu ni la kwanza, lakini pia ninaamini sasa muziki na uimbaji katika makanisa yetu ya ndani ya jimbo la Ruvuma Magharibi, ibada zitakuwa sasa zinaenda sawa sawa, watu wameelewa, wamefundishwa vizuri, wamepewa hamasa, wametiwa moyo. Kwa hiyo nategemea kuona matokeo makubwa sana hasa ya ibada katika makanisa.
Kongamano hili pengine limehudhuriwa na wachungaji wangapi kutoka katika makanisa? Kwa sababu umesema jimbo hili ni kubwa. Sasa sijajua wachungaji wameshirikishwa au wamewaachia tu vijana kwa sababu wamesema ni uimbaji na muziki.
Mwanzo tuliwashirikisha sana watu wa muziki na uimbaji, kwamba toka hawa ndo tuliwalenga kwamba tunahitaji watu wote wa muziki na uimbaji pamoja na kwaya. Hatukuwalenga sana wachungaji, nafikiri kuto kupata uelewa mkubwa. Kwa hiyo tulihamasisha sana walete hao watu wa muziki na uimbaji. Lakini baadaye siku mbili nyuma tulipoongea na mkurugenzi akasema hata wachungaji wanatakiwa wawepo, lakini pia waangalizi wawepo. Basi juzi Jumapili kushinda, yani Jumapili ya tarehe ngapi, juzi tu hapa tarehe 29 ndio tukatuma message kwa wachungaji kwamba wachungaji na nyinyi mnatakiwa kuwepo. Na ninashukuru Mungu mpaka sasa wachungaji tunaona wamekuwepo hapa kanisani, wachache wameanza kuingia. Mpaka sasa naamini karibu wachungaji kama 7-8 tunao, na kamati ya sehemu baadhi tunao hapa kanisani kwenye kongamano. Lakini naamini inawezekana kuanzia kesho na kuendelea wataongezeka. Shida ni hiyo, hatukuhamasisha na wachungaji.
Nikushukuru sana askofu.
Na sasa uzungumze na anaye kufuatilia kupitia channel yetu ya NYTV, aidha ni mchungaji hajapata nafasi ya kufika, aidha ni mshirika tu wa kawaida, pengine hajatilia maanani. Ukiwa askofu wa hili jimbo, sema au zungumza na mtazamaji wetu.
Mimi nataka tu nizungumze na kuwapa hamasa wachungaji wote wa jimbo la Ruvuma Magharibi, waangalizi, washirika popote wanaponisikia sasa hivi na watakao nifuatilia baadaye labda kwenye mtandao, ninawahamasisha wafike kwenye kongamano. Yaani hata sasa, kesho, Ijumaa na Jumamosi, nawakaribisha sana wafike. Kongamano ni nzuri, limekuwa la baraka, tumekuwa na mafundisho mazuri na tunaye mkurugenzi mkuu wa idara na ameanza huduma leo. Kwa kweli tunategemea kuona mambo makubwa sana. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Shukuru sana askofu.
Amen. Asante sana na kushukuru sana mtangazaji, na nakutakia kila heri na mambo yaende vizuri na Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante sana.
Asante baba.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kupata fursa hii ya kuzungumza na NYTV kutokea hapa Mbinga katika jimbo la Ruvuma Magharibi katika mkoa wa Ruvuma. Ninamshukuru Mungu kwamba kwa mara ya kwanza idara ya muziki na uimbaji DMS imepata fursa ya kufanya kongamano la kwanza la jimbo hapa Mbinga au jimbo la Ruvuma Magharibi. Kati ya mambo ambayo tunatamani kuyafanya ni kwamba tuna mambo makubwa mawili mbele yetu. Jambo la kwanza, tarehe 14 mpaka tarehe 17 tunalo kongamano kubwa la muziki na uimbaji litakalofanyika Dodoma, ambalo watu wote toka nchi nzima wanaalikwa, kwa maana ya wapiga vyombo, mafundi mitambo, watu wa media, waimba kwaya, waimba praise, waimbaji binafsi na watu wengine wote ambao ni wadau wa idara ya muziki na uimbaji wanaalikwa kwenye kongamano hilo. Na kiingilio cha lile kongamano au ada ni 50,000 tu. Ukilipa 50,000 utakula, utalala, utakunywa na utashiriki makongamano, semina na kongamano kwa siku zote bila wasiwasi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo limenifanya nije kwa ajili ya awareness, angalau kuwaomba, kuwatia hamasa watu wa Ruvuma kwa maana ya mkoa mzima, lakini respectively jimbo la Ruvuma Magharibi. Lakini jambo la pili, mwakani mwezi wa tatu tarehe 13 mpaka 15 tutakuwa na kongamano kubwa la idara ya muziki na uimbaji ambalo kwa kawaida huwa linafanyika Novemba kama hivi tunavyozungumza hili lijaro, lakini hilo litakuwa ni kongamano maalum litakalofanyika mkoa wa Ruvuma kwa maana ya mji wa Songea. Lakini sambamba na hilo kongamano ambalo litawaleta wana DMS wote toka nchi nzima, tutakuwa na maadhimisho ya kitaifa ya miaka 80, ya kutimizwa kwa miaka 85 ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, ambayo sisi kama idara kitaifa yatafanyika katika mkoa wa Ruvuma katika mji wa Songea. Kwa hiyo ili ku create awareness, kuwafanya watu wa Ruvuma kwa ujumla wake. Ruvuma ina majimbo matatu. Ina jimbo la Ruvuma Mashariki, ina jimbo la Ruvuma Kati na jimbo la Ruvuma Magharibi. Hapa tuko Magharibi kwa maana ya Mbamba Bay pamoja na Mbinga. Ruvuma Kati ni mji wa Songea na Ruvuma Mashariki ni Tandahimba kwenda mpaka mpakani mwa Mtwara. Kwa hiyo haya majimbo ndio wenyeji wa hilo tukio na hilo kongamano. Tunakusudia kuwa na idadi kubwa sana ya watu kutoka katika nchi nzima, lakini pia wageni kutoka mataifa mbalimbali. Sasa ili hayo yote yaweze kutokea, imetulazimu kuzungumza na watu wa Mungu, lakini pia kuzungumza na wewe Mtanzania kupitia channel nzuri sana ya NYTV. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumeanza kongamano letu leo tarehe 1 mwezi wa 11 litakalokamilika tarehe 4 siku ya Jumamosi, na tutakuwepo hapa tukizungumza na watu wa Mungu. Tuna watu kutoka section zote, jimbo hili na section 23, na Baba Askofu Exavel Muhagama amekuwa so kind kwamba ametufungulia milango na ametupa fursa ya kuhudumu, na kongamano hili lina kambi, watu wamesafiri toka wilaya zao, na alikuwa ananipa ushuhuda baadhi ya makanisa, anadhani ana makanisa kama matatu au manne, kati ya matatu mpaka matano ambayo yako ndani ya nchi ya Msumbiji. Wanatoka Msumbiji wanakuja hapa na kutoka maeneo mengine kwa ajili ya kongamano hili. Kwetu ni furaha kubwa, tunamshukuru Mungu sana. Na nipende kutoa shukrani nyingi kwa Baba Askofu wetu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali kufungua mlango huu kwetu sisi kumtumikia Mungu kama idara ya muziki na uimbaji. Ningekuja lini Mbinga mimi Mkuria Timothy Mwita? Ningekuja kufanya nini huku? Lakini Bwana amefungua mlango. Leo tuko Mbinga kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa tuko hapa na DMS Nikupe wito wewe Mbinga Mashariki, Ruvuma Mashariki na Ruvuma Kati, tarehe 13 mpaka 15 March mwezi wa 3 2024 tunakuja tena Ruvuma kwa ajili ya kongamano kubwa, lakini sambamba na maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG. Nikukaribisha tuendelee na kipindi, naamini utaendelea kupata mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa ndani kutoka NYTV. Nishukuru sana management ya NYTV na mkurugenzi wake Bwana Pasco kwa kazi kubwa wanayoifanya. Mungu wa mbinguni awabariki. Keep in touch.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.